Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ikiwa ni majira ya saa 6 saa za Afrika ya Kati, ikiwa 7 majira ya Afrika Mashariki, na huko unasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP, ikiwa ni tarehe 13 za mwezi wa pili 2025. Kwenye habari za moto asubuhi nilisema 2024. Ayaya. Tulipitiwa sana. So mambo yalikuwa mengi sana. Hii masuala ya EUC pamoja na Kale imetuvuruga sana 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 sana. Mambo yote ambayo tuko tunazungumza, vyote ambavyo tuko tunaambia viongozi vyote, unaona maoboro ziko zinaonekana zinatoka Rwanda kabisa, unaona hizo ziko na basoda hakuna reaction. Tunaambia wana vitu vinakuya kula kuna mpaka tuko tunafikia hatua ya kwanza kusema donc tushabambia, tusha alerte, tushasema mais wapi? So hiyo yote ni kutokana na usaliti ambao uko unafanyika ndani ya jeshi la FARDC na kukosa kwa leadership ya viongozi mbalimbali ambao wanasimamia jeshi. Kitu ambacho kitakushangaza ni kuona mtu kama vile Luteni Jenerali Bruno Mpenzo ambaye alikuwa ni Luteni Jenerali wa vikosi vya 34 ambaye ilikuwa base pale pale Goma. Yeye ndo alikuwa anaongoza wanajeshi wote wa FARDC Goma. Tena yeye ndo alikuwa anakula franga za vita. Unaelewa? Kwa hiyo ndio niko nawaambia kwamba watu ni wengi, wasaliti ambao ni wengi. Nitakuwa nakwambia mtu unasema na huyu naye kumbe. Na huyu naye kumbe, ni wengi sana. Wengi mno. So ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook na TikTok. Unaweza ukalike na kufollow na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata hizi habari zetu za moto kila wakati. Big up sana kwa wote ambao mko mnazidi kuwa pamoja na sisi. Namuona Ankis Kandeze kutoka UK, Feza UK, Asimu Ebagu Masa kutoka Czech Republic, Isapa Sapa pia, Rabake Afrika Kusini, Mohamed Rojaupa pia Afrika Kusini, Jacques Bahati kutoka Columbia Missouri USA, namuona Jedone Butoto maarufu kama Meshaki kutoka Michigan. So hawa wote ambao huko nawasikia wako wanakuwa pamoja na Baraka1 TV, na usisahau tu kwamba operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Jamani, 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 tuelewane hapa. Hapa inabidi tuelewane vizuri sana. Na tuko tunafanya hivi haiko kusema kwamba tunawatia moyo ama tunajaribu kuwapumbaza. No, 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 no. Niko na imani na jinsi prosesi zetu ziko zinaenda za kutafuta kurejesha maentite zote zenye zimechukuliwa na RDF pamoja na M23 mu mikono ya serikali. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo watu wako wanaenda wanajifunza siku hadi siku kutokana na makosa ambayo watu wameyafanya. Unaona, na hii itaweza kutupa nguvu ya kudekurager kila Kongole mwenye iko na ile maambition ya kusema ke akitaka acceder ku pouvoir il faut aende mu rebellion, na rebellion yake il faut aifanyie wapi? Rwanda na Uganda. Ifike wakati tuvunje ile nguvu juu kama Nangaa anaresire hapa, tunaenda mu negotiation na Nangaa, donc na Nangaa naye pia akiwa ku pouvoir pale, naye mwingine atatoka anaenda Rwanda tena ananegosie tena upya, naye anakuja anamtoa Nangaa mwingine naye vile vile naye tena, donc tutakuwa tuko babumbafu hivyo hivyo, tuko roulé mwile façon. Unaelewa? Ndio maana tunatakiwa kudécourager njia yoyote ile ya negotiation ya dialogue. Wazee wa kanisa wa CENCO wameenda kuonana na bwana Corneille Nangaa. Kisha cha ajabu kenye mimi nilisikitika sana kuona Abbé Nshole iko nasema kwamba tuliona ke AFC ni moja kati ya kundi muhimu sana na inaweza kujua role mzuri, role moja kubwa sana mui pacte ya paix. Nikakuwa desi na Abbé Nshole. Nikakuwa desi na Wakatolika. Na nikakuwa desi pia na Balokole.
So inabidi tuweze kuwapa nguvu wazalendo. Ushaelewa? Tuwape nguvu wazalendo. Kitu kile mimi nawaambia ni hivi. Biko nachezea kule kote kwenye kuko bandugu yetu ba Mushi, ba petit ba Gepare wenye balikiwa nakimbia kule, balikiwa banakimbia Goma, sawa? Ndio wale wenye biko kule kutu kwa front kule. Bado hawajafika mu front ya FDNB. Hawajafika mu front ya Barundi. Barundi biko Kavumu. Kavumu Katana. Unaona? Kule ndio tuko na Barundi pale. Na wazalendo wa huku kwetu sasa, wa kuanzia huku ndio wako pale. Pale ndio wanawekea mizizi. Na wengine wako ngambo ya huku, plane yote ya Ruzizi, nani hapa kwenye Rwanda hapa Kamanyola, ili ngambo kwa kule kote vile, na sisi tunachesha pale. Licha kwamba walijaribu kuingia hapa, baliingia hapa wakakutana na moto wa jeshi la Burundi, wakakunguta batayo mzima ikateketea pale. So tutazungumza kuhusiana na hilo la Wakatolika. Ndio maana ifo tuwasaidie wazalendo ndugu zangu. Kwa hiyo tumia hizo namba ambazo huko unaziona hapo. Si tuko na besoin ya chakula, maji na mahitaji mengine muhimu. Hiyo ndio mambo ambayo tuko nayo na tunahitaji juu ya kuweza kumotivate. Unaona? Usione kwamba mimi niko nasimama hapa nakaa niko na hamasisha hivi nazungumza, siogopi. Lakini kuna watu ambao wako wananiambia bwana huko unajitia mdanger. Of course ni danger kwa sababu kine risque rien na rien. Unaona? Kama haujitoi juu ya nchi yako, utajitoa juu ya nini? Si tu kama wale ba general biko kula marushwa ama nini, no. Sisi tunaweza kile ambacho tunafanya tunafanya. Ambacho tunaweza kufanya tunafanya. Na ambacho hatuwezi pia basi. Unaona? Siwezi shika silaha, lakini silaha yangu ni hii hapa. Nasemaga meant for silaha yangu ni microphone. Hii ndio silaha yangu, nahamasisha, naita watu, nawapa mipango, ni tufanye hivi na hivi, watu wanaingia mzigoni. Kwa hiyo tumia namba ambazo unaziona hapo kwa ajili ya kuweza kusukumana na hili gurudumu. Wote kwa pamoja tuungane bwana. Kama kufa mtu anakufa ni mara moja tu. Unaona? Kufa ni kufa mara moja. Hata ule Kagame naye atakufa. Nani Tshisekedi atakufa, Corneille Nangaa atakufa, Willy Ngoma, wote watakufa. Sisi wote tutapita, lakini hapa tuko na issue ya udongo, ardhi. That's big problem. Land ambayo tu tunapigania ndio hii hapa. CENCO na ECC wamekutana na bwana Corneille Nangaa, kiongozi wa magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF. Waliongea nini? Walikwenda kuongea nini? Kigali imepata pigo kubwa baada ya Marekani kutaka watu wake wa Marekani ambao wako Rwanda waanze kuondoka Rwanda. Waanze kuondoka kwa sababu hali jinsi iko inakuja, hii vita itarudia Rwanda, itahamia Rwanda. Niko nakwambia hii vita itahamia Rwanda. So nakumbuka jinsi Marekani iliambia watu wake watoke Goma. Oh, tokeni Goma na nini? Wakatoka. Haya, M23 kaingia Goma na RDF. Sasa hivi wanaangalia sema kwenye tuko tunaenda huku ni hatari. Unaona? Kwenye vita iko naenda ni danger. Ba Amerika wote mtoke Mkigali. Na unakumbuka na Kagame gisi aliweza sema anatoa maforces ziko huku mangambo zingine zote ziende zijiconcentrate wapi Kigali. Donc ubu nyebuko bunakuya huku ni bule bunye bulibakia bakia. Mais force nyingine deja iko na jiconcentrate wapi Mkigali. Serikali ya Kongo pia imeweza kufunga anga yake na kupiga marufuku ndege za Rwanda kutumia anga ya Kongo, na ndege yoyote ile yenye usajili wa nchini Rwanda isipite. Ndege yote ambayo itapita muanga ya Kongo kwamba iko na usajili wa Rwanda ni ya kutunguliwa. Sasa Rwanda jaribu kupita kwanza tuone, je, watafanya? Wataangusha ndege yote? Jaribu kupita kwanza tuone. Asilimia kubwa ya wabunge wa Umoja wa Ulaya wanaisapoti DRC na wanasema kwamba wataendelea kuipigania na hivyo kuweza kufikia hatua ya kupata haki yake. Na bunge la Umoja wa Ulaya linatarajiwa kuweza kuingia kati ya leo na kesho. Yeah, kati ya leo na kesho ndio tutapata habari kamili, ndio watakwenda sasa kuvote. Wanachagua sasa walichukua resolution gani. Tuisuspendre Rwanda ama tuseme bwana hivi sio vituhusu, mwende tu mu mazungumzo.
Ndio tunasubiria hii maeforo yote yenye madame kaini kwamba Wagner Therese alikuwa iko nafanya na Patrick Muyaya ya kuzungumza na mataifa, endapo watarejete wanasema no, mwende mudialogue muongee tu bila kukondane Rwanda. Sasa hapo ndo tunasema ekoya ea. Unaona kuna vitu ambavyo watu bado hawajaelewa. Sisi tu tunangoya licha ya avance ya M23, mais tu tunangoya vitu moja hivi. Unaona hivi vitu vikikatalika ama vikikubalika, haya ndio mtaona sasa, gisi mambo iko. Acha tu bana, acha babebe. Oh, unafika fasi, msiogope, mtulie. Mtulie tu. Na pia ukiachana na hilo pia kuna battalion nzima ya jeshi la Rwanda ambalo liliweza kushughulikiwa na jeshi la Burundi tarafani Uvira, na hivyo kuweza kupoteza maisha wanajeshi wengi, takriban battalion yote yote iliweza kupotea. Na kitu kingine pia kuzungumzia kidogo kuhusiana na kuanguka kwa Ihusi pamoja na Kale. Na pia baada ya hapo ambacho tutakuja kugusia pia ni kitendo cha kamanda Bruno Mpenzo kuhukumiwa miaka 3 jela kwa makosa ya kula rushwa na kula pesa za wanajeshi ambao wako wanapigana. Wasikia wanajeshi kwa wanalalamika haiko napata chakula. Haiko napata chakula. Hawako bien équipé. Kumbe franga zinakuya ili zile za effort de guerre manini manini ma restauration bazi yangu asuma hivyo banakula zile franga. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji, karibu sana kote ambako huko natutizama. Najua kwamba tunaangalika vizuri sana Canada, sehemu mbalimbali, Australia, USA, South Africa, mpaka watu wanakuwa wako wana panic, watu wana hasira. South watu wanasema kwamba hatukuli, hatufanyi kazi zetu tena, muda wote inakuwa tu ni kumasimu tu kwa réseaux sociaux. Mpaka Sani Ramadhani anasema bwana, sie huku wapi hatufanyi kitu tena. Elisha ambayo yuko Kenya, Emmanuel Mangombe yuko naendesha maroli lakini roho yote iko yuluyulu. Yote hii ni kutokana na deception yenye tuko tunaipata vis-a-vis na arme yetu pamoja na serikali yetu. Of course hatutakuwa tunaipaka mafuta arme na serikali wakati iko nafanya makosa. Inapokuwa inafanya makosa ni lazima tuweze kuambiana na tujue kwamba tutarekebisha wapi. Unaona? Tutarekebisha wapi, ile inakuwa iko ni jambo moja la maana sana. So karibuni, na tutaanza kwanza na hili swala la CENCO. Wazee wa makanzu waliweza kutoka Kinshasa bila ruksa ya serikali. Hapa nazungumzia hivi kwa sababu serikali ilikataa yale maombi ambayo CENCO iliweza kuiwasilisha kwa serikali na kutaka wapewe nafasi waweze kukutana na viongozi mbalimbali wa kisiasa ili waweze kuzungumza kwa ajili ya kutafuta amani. Wao wana pretend kusema kwamba ni amani, wakizungumza na viongozi mbalimbali wa kisiasa ndipo watapata suluhisho. Wanasahau kwamba ajenda ya M23, ajenda ya RDF, ajenda ya AFC, ajenda ya Paul Kagame ni vitu ambavyo viko tofauti na ajenda ya CENCO. CENCO hawajui nini kijikiko ndani. Niko najiuliza kwamba hawa wazee wetu wa kanisa, hawa wasomi wetu kweli wanasoma, wako na akili kichwani, ama walisoma lakini bado ujinga unawatawala? Unawezaje kwenda kuonana na rebel? Rebel yeye kazi yake, objectif yake ni moja, sawa, ni kutaka kurenverser pouvoir. Kwa hiyo hata muongee, hata muongee, hata muongee, hakuna ambacho mtaongea na mkakubaliana. Fact ya kwanza, tumekuwa tukizungumza mara mingi, tunasema cessez-le-feu, hatutapigana. Wao wenyewe wanasema kwamba okay, sasa hivi hakuna kupigana, tusubirie mazungumzo. Wakati sisi tuko tunasubiria mazungumzo, wao wana advance. Unaona, point ya kwanza hiyo kwanza inaonyesha kwamba hawa watu hawako tayari kwa mazungumzo, wako wana pretend tu juu ya kutu déséquilibrer sisi, kisha wao wana avance. Kitu cha pili, wako sio kwamba ni AFC ni Corneille Nangaa, kuko support ya Rwanda. Rwanda ndo iko nyuma na Rwanda iko na agenda yake. Rwanda inasema itakuja kutafuta ba FDLR mu République Démocratique du Congo. Rwanda inasema kwamba inakuja kudefendre ba minoritaire Batusi benye biko mu Congo. Rwanda iko na agenda yake cachée, iko na exploiter ma minerais kutoa Mkongo inapeleka wapi? Inapeleka Rwanda na inaingia maaccords na Union Européenne. Rwanda iko nauzishia wazungu coltan na mambo mengine. Je, leo hii Paul Kagame ana claim kusema kwamba Rwanda iko na macarrés miniers zenye biko banatoa mo macoltan zao, na anaendelea kujisifu kwamba coltan ya Rwanda ni ya high quality kushinda ya Congo. Yao inaanzia kuma 40 60% hivi ya valeur, tandis que ya Congo iko na 20 à 30 35% ya valeur. Anasema kwamba Congo, Rwanda biko na sehemu za kuchimba dhahabu or ziko mingi sana ku niveau ya Rwanda. Kinishangaza ni kwamba yeye peke mwenyewe iko na sababu mpaka jina ya sehemu kwenye wanachimbiaga nini or mu Rwanda, hadi mtu mwingine ndo akamkumbusha. Donc ni watu wenye biko banafonde vitu venye bo tuseme kwamba biko msasi gani? Sasa nakuuliza, je, unaamini kweli Rwanda biko na migodi ya kuchimba coltan? Je, Rwanda biko na migodi ya kuchimba or? Kama ni kweli basi utajibu kwa comment, na kama ni uongo pia utasema hivyo hivyo. Kitu cha pili, waziri wa Rwanda wa mambo ya ndani anazungumza kwamba Fizi, Masisi na sehemu zingine zilikuwa upande wa Rwanda kabla ya wazungu kuya kama vile wakoloni. Tunajiuliza katika ile maempires zote zenye tulisomaga maroyaumes zote za zamani, eske sie tulikuwa mu empire Hima Empire ilikuwa Tutsi Empire ilikuwa maempire Kongo, maempire Luba, mavitu gani vile vyote vilikuwa, eske sie tulikuwa ndani ya Batusi? Hii yote uone kwamba aba watu biko na lengo jingine ambayo CENCO na ECC abiko wanaona. Aba wazee ya makanzu abaoni hivi vyote. Donc Rwanda objectif yake ni ile ile moya, ni balkanisation ile tu yenye niko nakwambia siku zote, biko na lengo ya kukata Kongo, na gisi nilibasomea ile papier ndo vile vile batenda ku négociation, bakienda ku négociation sawa, banena kubali, batakubali nini? Ile masharti yenye nilibambiaka ile wakati bana bainsérer mu armée, banafanya mixage na nini na mixage na nini ingine hii, twende hivyo hivyo, bana baingiza mu armée, bakichangia mu armée sawa, banachukua maposte stratégique, bana contrôler Nord Kivu, Sud Kivu, vile vyote venye batataka juu sasa hivi kama ni négociation, hebu ndo biko na kamo force, donc bataimposer na serikali cahier de charge yao, na serikali itafuata venye hebu wanasema juu biko déjà na presque eneo kubwa ya Nord Kivu na biko pia mashuka mu Sud Kivu. Hapa naonesha fact, sibaogopeshi kwamba bataingia mu Sud Kivu yote, hapana. Ni fact yenye niko naonesha kwamba une fois serikali inaenda kunégocier nabo, donc yeye ndo batailazimisha serikali ifuate vyabo, na ikifuata vyabo tunaingia wakati ya RCD, wakati ya CNDP. Batakubali kuingia mu armée, bataingia mu la police, bataingia mu ANR, kote bana infiltrer mpaka na ni mu présidence, sawa. Après pale bataenda si bashatia watu wao mingi muli ndani, umoja tena anatoka anaenda créer ingine rébellion, anakuya tena na ingine malengo tena ingine. Lengo ni nini? Lengo ni kuinfiltrer, baingize watu mingi mu FARDC na mu maservice zetu na mu maposte zetu na mu entreprise zetu, juu un jour bapate ile moyen ya kutudominer. Après hapa bakinégocier kaenye bataleta maliste ya batu wenye batasema sema hawa ndio basoda yetu, bote batakuwa ni Banyarwanda, sawa. Ile matitres yenye biko nayo Rwanda batabaongeza ongeza ba généraux, ba généraux, ba colonel, ba major, ba capitaine, ndio batakuwa ba mingi, bana baingiza mu FARDC. Tunarudia wapi nyuma tena? Après 10 ans tutaanza lia tena infiltration, nous sommes infiltrés, ndio hii yenye itakuwa sasa. Wazee ya makanzu wanaenda kuongea tu na Nangaa, Kisha benye biko naongea benye mimi bilinishoke sana, iko na tamka neno nasema kwamba bakina Nangaa ni parti, ni force yenye iko ya muhimu. Kwa hiyo tunaweza pia kuimplique mu hii pacte ya kutafuta amani juu tupate suluhisho. Unafikiri kweli Nangaa iko na uwezo wa kumiliki ile armée yenye iko nayo? Unajua ni basoda bangapi ba Rwanda bibasha kufa mwi vita? Ile yote itenda mkichwa ya nani? Eske mko mnawaza hivyo? Haiko bure. Kama leo tuko kwenseni juu ya makoro ya nani ya basoda ya Rwanda benye balikufaga wakati wa AFDL. Na wenyewe walikufaga na wakati mu creation ya M23 tena ya Joseph Kabila. Mpaka Joseph Kabila iko na malipa ile masisa million ya dolari. Unaona? Kila mwaka. Ndio ile. Kwa hiyo Nangaa ana force na Nangaa ni etiketi. Nangaa ni kikopo tu cha waziwazi. Mwenye kuna dire pale ni Paul Kagame. Akisema size kwamba toka na anatoka. Donc niko nafasi kwenye nitenda kushite ili tuweze kupata conclusion mwenye iko ya mzuri. Unaona? Donc bazee balienda kule lakini hawakuweza kunifurahisha na balienda bila serikali. Serikali ilisema kwamba hiyo engagement yenye banakamata inabangalia ni fiske wao. Serikali wala haiko kule. Patrick Muyaya alisema hivyo. Kwa hiyo walienda kule ni kivyao, hawakwenda kwa njia ya serikali. Juu kama serikali inapenda kunegosia na M23, haitatumikisha abo bazee ya makanzu na bazee ya makoti. Itabidi yeye peke abambie okay, sawa sawa tukutane. Bwana. Dede biko naingia muvita na wakati kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki balisema baache kupigana kwanza juu bazungumze. Lakini leo banaingia muvita, leo banatombe kuchukua Ihusi, banachukua Kalehe. Unaona problem nyingine yenye iko pale? Na maanisha kwamba hii mazungumzo ya hapa bazee ya makoti balenda huku hakuna kenye solution yenye itapatikana. Kisha biko na envisager bakitoka hapa baende bamone Katumbi, baende bamone Joseph Kabila, unaona? Bamone Fayulu. Bon, donc bitu mwe vya hovyo hovyo ambavyo haviwezi kutuletea solution yoyote. Kwa hiyo hapa ni bakongomani upeke kuweza kujiprendre en charge na bajue kwamba nchi inaenda. Hapa tuko tunaongelea situation ya nchi. Tuko tunazungumzia gisi nchi iko inatembea. Hakuna vya masantima, hakuna vya huyu ni hivi, hakuna vya huyu ni hivi. No. Tunazungumzia gisi nchi iko inakwenda. Ndugu zangu, inabidi tusimame wote kwa pamoja tupambanie hii nchi. Hakuna nchi nyingine zaidi ya RDC. Tuelewane hivyo. Hakuna nchi nyingine zaidi ya RDC. So tukiachana na hilo swala, kuna swala jingine, swala la pili ambalo ni serikali ya Marekani imeweza kuwataka watu wake watoke Kigali waweze kurudi nyumbani. Ni kutokana na hali jinsi iko inaonekana kwamba hii vita inaweza kubadilika muda wote. Sawa, sura ya hii vita inaweza kubadilika. Leo tuko tunalia sisi kwamba tunaingiliwa Rwanda, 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 sawa, lakini kesho inaweza ikabadilika na Wanyarwanda wakajikuta kitika mbele nini? Kitika mbele ya Senji. So kwa maana hiyo serikali ya Marekani ikawataka wananchi wake wote waweze kurudi nchini mwao ili waepushe kwanza hii hali yenye iko inaendelea hivi, kwa sababu muda wote mambo yanaweza kuharibika. Kwa nini serikali ya Marekani imewataka watu wake waweze kurudi kwao? Ni kutokana na nguvu ya force ya jeshi la Burundi ambalo sasa hivi liko hapa na limetuma wanajeshi wengi mno. Ukiachana na hiyo pia wanajeshi wa South Africa na wao wanakuja, wako ni wengi mno. Ukiachana na hiyo pia sasa hivi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina collaborate vizuri na Chad. Chad na wao pia walisema wako tayari na wako kera kere na Wakongole. Ukiachana na huyo pia Burkina Faso, Ibrahim Traore naye pia anaonesha ile volonté yake kwamba anaweza kuintervenir kama serikali yetu itafanya lega, kwa sababu wale jamaa wana uwezo mzuri wa kupigana na magaidi. Wale ndio wako wanapigana na magaidi ba terrorist, bali ndio biko na formation moya ya ajabu juu ya ba terrorist. Ushaelewa? Kwa hiyo huo uwezo wote wanao. Sasa baada ya Marekani kuja kuona hivi, na unajua Marekani wako na intelijensia kubwa sana, akiambiwa wanatoka pale mambo yataharibika, kutoka ujue mambo yataharibika. Unaona? Kwa hiyo muda wote hii mambo inaweza ikageukia Rwanda na Rwanda ikakiona cha mtema kuni kutokana na haya yote ambayo yako yanaendelea. So tusikie kwanza hii hapa, kisha tuje tu tumalizie mambo mengine.
Est-ce que vous êtes au courant que les États-Unis ont demandé à ces diplomates qui sont au Rwanda de quitter? Je vous pose la question. Est-ce que vous êtes au courant de ça? Est-ce que vous êtes au courant que les États-Unis au Rwanda dit qu'il y a vraiment des problèmes à la frontière du Congo et du Rwanda et qu'il y avait même des tirs à Rubavu? Les États-Unis ont dit ça. Vous ne croyez pas? Vous pensez qu'on vous mentait, non? Vous devez vous préparer à quitter. On déconseille à toute personne d'aller au Rwanda aujourd'hui. Eh, oui, quand je dis je sais que je suis la température, maintenant vous allez mettre dans les tweets. Vous avez déjà regardé l'ambassade des États-Unis au Rwanda, la mention qu'il y a, que je mette ça pour vous? Gardez le silence. Attendez, je vais mettre pour vous. Parce que des fois, on vous observe et nous voyons que des fois vous êtes des petits fous et vous ne comprenez même pas ce que vous voulez en réalité. Je vais mettre pour vous. Regardez ce qu'il y a au Rwanda aujourd'hui. Ça, c'est l'ambassade des États-Unis. Depuis le 28. Ça, c'est l'ambassade des États-Unis. La sécurité alerte est au rouge. On leur a demandé de quitter au Rwanda. Est-ce que vous, vous postez ça chez les gens? Bo postango, bokende bobetango, kalonji ngande makambo, bobetango mbango mbango bino moko bo vérifier pe na ba tweet na bino. Vous avez beaucoup de chaînes, des Twitter, vous avez des X, vous avez tout ça comme ça. Bobeta pe, boyebisa pe bato ke, hey, kuna pe mobulu. Donc, comme Tshisekedi, on était venu au Congo là, ils sont aussi là-bas au Rwanda. Le gouvernement du Rwanda peut aussi sauter à n'importe quel moment. Parce que l'alerte est aussi au rouge et qu'on demande aux diplomates de quitter là-bas et que mobulu peut pas na bango. Vous ne faites pas ça pourquoi? Vous êtes des gens qui aiment, vous aimez qu'on vous domine. Vous aimez être sous l'emprise d'un groupe de Tutsi Hima qui vous embête là-bas. Ils savent que vous, n'importe quelle fausse information, c'est ça que vous mangez. Yango wana, yango wana. Ça, c'est au Rwanda, c'est pas au Congo démocratique. Hein? Yeah, vous pouvez voir, hein? On dit là-bas, increase armed violence at Rwanda DRC border depuis janvier le 29.
Naam, tofauti na hilo swala pia kuna swala jingine ambayo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeamua kufunga anga yake kwa ndege zote za Rwanda na ndege zote ambazo ziko na license kutoka Rwanda na ndege zote ambazo zinatumia njia ya Rwanda. Kwa hiyo sasa hivi hakuna ndege iwe ya kijeshi, iwe ya abiria, iwe ndege yoyote ile ambayo itatumia anga ya DRC kwenda kutua nchini Rwanda. Hii iko na affect gani kwa biashara? Hii inaweza kuvuruga biashara ya Rwanda kwa asilimia kubwa. Utafahamu kwamba Rwanda iko na ka space kadogo ka anga na jinsi ni kadogo, mara mingi wanatumiaga anga ya Kongo, sababu Kongo unajua ni kipana mno. Kwa hiyo wanatumia anga ya Kongo ili kuweza kujitanua. Sasa kitendo cha kufungwa kwa hizi ndege, ina maana ndege zile za kibiashara za kimataifa hazitakuwa zinatua Rwanda. Sawa, zitawajia vigumu, na kama zitatua basi zitawajia vigumu kuwa zinatua Rwanda. Zitapitia wapi? Bo, kwa sababu wako na Wakenya. Eske Rwanda na Kenya wanapakana na Tanzania? Ya Tanzania, Uganda wanaweza wakawachia space ili waende, lakini wasipitie Kongo. Ndege yote ile ambayo iko na destination ya kwenda Rwanda isipitie Kongo. Unaona? Hii pia ni hatua moja nzuri ambayo serikali ya Kongo imeweza kuchukua, licha kwamba watu mpaka sasa hivi wako wanasubiria waweze kusikia serikali ya Kongo inatangaza vita na nchi ya Rwanda. Hiyo ni kitu ambacho watu wengi wako wanasubiria, kama jinsi alivyosema Jenerali Tshibangu, John Tshibangu anasema kwamba yeye usilotaki Paul Kagame ajasantire vita mu nchi yake, ile haitampermettre yeye kuweza kujiretirer mu RDC facilement, inabidi Rwanda kuingia moto. Unaona? Na Rwanda kukiingia moto ile ndio itafanya waweze kusantiri. Na ni moja kati ya maide, moja kati ya mawazo ambayo watu wengi wanatarajia. Watu wengi wanapenda sana hivi. Wakongomani wengi wanapenda kusikia kwamba jeshi la Kongo limeingia Rwanda. Unaona jinsi wazalendo walivyovuka pale Rubavu mwezi jana. Ilikuwa iko ni hasha hasha sana. It was very very harsh. Sababu watu walianza watu wali appreciate sana. Sana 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 sana. Songa mbele, songa mbele. Donc ile ni kitu ambayo watu wengi wanapenda, na endapo watafika kule ile itaweza kusaidia sana kwa Rwanda kuweza kujiretirer soit par force ama par leur volonté. Na swala jingine pia hapa ni kwamba Umoja wa Ulaya bado Wapo kwenye wakati mgumu na wanajikuta kuchukua maamuzi magumu ambayo maamuzi haya ndiyo yatakayo sasa yatakayotupatia nafasi ya sisi kuona kwamba position yetu iko wapi. Unaona? Na hiki ndio nilikuwa nataka niweze kugusia hapa kidogo. Na pia niweze kuongea na watu wangu ambao mko mnasikiliza. Sisemi hivi juu ya kuwatia moyo, narudia tena hapana. Ama sisemi hivi juu ya kutaka kuwapumbaza, hapana. Nasema hivi kutokana na reality jinsi ziko. Hebu tuongee mimi na wewe. Wakati uko unasubiria mtu akulipe kitu ama mtu akujibu swali ama akujibu kitu, eske unaweza fanya kitu kingine? Namaanisha kwamba sisi tayari tumepeleka malalamiko yetu kwa Umoja wa Ulaya, tumepeleka malalamiko yetu kwa Umoja wa Mataifa, tumepeleka malalamiko yetu kwa Umoja wa Afrika na kwa mashirikisho yote ya SADC pamoja na ya EAC. Sawa? Na wale wote wanatuambia bwana sawa, malalamiko yetu tumeyasikia, tunayafanyia kazi. Cha kwanza, kuanzia leo hii kwanza, acheni kupigana. Sawa? Mwache kupigana nyinyi na nyinyi. Sisi huku tunafanya examination ya haya masuala yenu. Sawa sawa. Sisi tunajua kwamba tunaacha kupigana, lakini huyu yeye haachi kupigana. Yuko anashambulia. Unaona, ile ni advantage kubwa sana kwa RDC. Najua ndiyo ni ngumu kwa wewe kunielewa, lakini itabidi unielewe. Sawa? Siwezi kuambia kitu ambacho kitakufurahisha ama nikwambie kitu ambacho unapenda kusikia, hapana. Ila nitakwambia kitu ambacho kitakuumiza, lakini ukikifikiria utapata jibu. Kila mtu anaumia kusikia kwamba wamechukua hapa, wamechukua hapa, wamechukua hapa, wamechukua hapa. Kumbuka wakati wa Mobutu nchi ilichukuliwa karibia yote, alibaki tu na Kinshasa tu. Sawa? Lakini baada sasa ndo alikuja kugundua ya kumbe watu ambao niko nategemea ndio gisi wako hivi. Na ilikuwa ni hivi hivi. Anaambia watu bwana huku ni hivi ni hivi ni hivi, lakini watu wanafanya kama hawamuone. Baadaye sasa ndo akachukua maamuzi magumu. Akaenda huko, alichokuja kufanya ni masaka. Sawa? Na ndio ile pia sisi naona histoire inajirudia. Unaona? Histoire inajirudia. Na kujirudia kwa histoire hii hatuna budi kuweza kwenda nayo jinsi ilivyo. Tayari tuko tunasubiria Umoja wa Ulaya ulete maamuzi. Na leo na kesho Umoja wa Ulaya itaamua rasmi kama either inakubaliana na sisi kwamba inatusupport na kuisanctionne Rwanda ama itaipa sheria Rwanda. Baada ya ambayo yatajibiwa na Umoja wa Ulaya na Umoja wa Mataifa, hayo sasa ndio na sisi tusema okay, kumbe hawa watu ni hivi ni hivi, basi tuchukue sasa na sisi maamuzi yetu. Lakini hatuwezi kuja kuanza kureagiri mambo makubwa mazito ya mauaji ya ajabu, na wakati mmoja ni wa Ulaya huku wangali wana examine hii dossier. Juu kesho tena yani watasema hapana, wewe ulikia na dossier yako, sisi tungali tuna examine hapa, wewe una reagir unaenda kumpiga ule. Unaona? Na utakumbuka kwamba sisi ni nchi kubwa na pia sisi tuko wengi, na Rwanda banajiviktimiza kwamba wao ni wadogo. Genocide ambayo ilifanyika kule kwao ndio inawapa kipaumbele. Donc washa wadanganya wazungu kuile genocide, wanakuwa ni victims wa kila act. Kwa hiyo sisi ndio tutaonekana kwamba tunawamaliza wao. Wao kuja kuingia kwetu ile wala haitahesabika. Ni sawasawa na mtoto. Wakati mtoto mdogo anakuja anakuchokoza, labda anakupiga labda kalijiwe kadogo, wakati wewe sasa utamkamata umfinye vizuri, jamii yote itasimama nasema hapana, anaua mtoto. Wewe baba mzima sawa wewe kabisa hivi mimi miaka yako unaenda piga mtoto wewe, enda alikwanza alikupiga nini? Akakalijua tu hivi ndio mpaka unafanya hivi, ushaelewa? Donc ni position yenye tuko tunatakiwa tuende nayo kwa makini mno. Siko namsemea Rais Felix. No. Mimi sijawahi kuwa na parti politique. Sijawahi kujadili parti politique. Juu najua ma parti politique za Bakongo ni za babumbafu. Ba leader wa parti politique ni bashenzi. Ba Kamerhe ni bashenzi, ba Bahati Lukwebo, ba Felix wote ni bashenzi. Sawa? Donc mimi sijawahi kuwa na parti politique Mkongo hata siku moja. Wewe nchi gani iko na parti politique zaidi ya mile? Nchi gani yenye huko mu parti politique wewe nani hautaoneshaga, hautaongeaga vyako mpaka ufuate bya nani tu bya autorité morale.
Benye yeye anataka ndio benye wewe useme. Hata huko vote wapi Fizi, Uvira, wapi Mwenga tusa, hautakuwa na ile audace ya kusimama mpaka kwanza autorité morale yani akague discours yako yenye utasema ndio upewe nafasi. Kama ni utumwa. Donc tusubirie Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya waweze kutoa hii malalamiko yao. Waweze kukata hii kesi. Na kitu kingine pia, mahakama ya Arusha hivi depuis juzi jana biko examine pia dossier ya mashtaka yetu ambayo tumeshtaki Rwanda kwa mashtaka kwa koti ya East Africa. Unaona? Kwa hiyo tuko na vita mingi. Sasa hatuwezi kureagir brutalement, itakiwa kutugharimu tena siku za usoni. Lakini tuko tunafanya sasa hivi hapo. FARDC kunafanya ni self defense. Sasa hii self defense yetu ndio iko faible. Unaona? Hii self defense yetu ndio iko faible. Hii ndio tunafanya. Nafikiri hapo tunaelewana. Naam, sasa kila mtu anajua kwamba Rwanda ndio iko inatuvamia. Umoja wa Ulaya wote wanajua na wanapendekeza Rwanda iweze kukamatiwa azimio kubwa. Sawa? Wanapendekeza Rwanda iweze kukamatiwa azimio kubwa. So ndio hiyo ambayo iko inaendelea. Ukiachana na hiyo hapo ambayo nimezungumza, kitu kingine ni kwamba jeshi la Rwanda liliweza kuangukia mtego wa majeshi ya Burundi na hivyo wakapata kipigo kizuri tu, kizuri sana. Battalion nzima imeweza kuangamizwa. Magari 10 ambayo yalikuwa yanakuja na wanajeshi na magari mawili yakiwa ya full mzuka, full army I mean, wakaweza kuchapwa kweli kweli na wote wakashida. Donc ilikuwa ni kama ile kuna matu kubandike. Walipiga kuna matu kubandike, wakafanya hivyo na mambo ikawa inakwenda hivyo. Na ukiachana na hivyo pia rais wa Burundi mheshimiwa ndugu yetu Evariste Ndayishimiye, yeye ameweza kuiambia serikali yake na watu wake kwamba tuweni makini, vita inakuja. Na kama vita inakuja inabidi tusimame imara, tupambane na huyu ambaye anakuja. Tunajua kwamba yuko anakuja na mipango yake yote tunajua. Kwa hiyo ifo tusimame tupambane naye. Ukiachana na hilo swala la Rais Evariste Ndayishimiye, swala lingine ni swala nyeti sana. Makamanda wa jeshi ambao wako wanakula rushwa, ambao wako wanakula pesa za wanajeshi. Unaona? Wako wanakula pesa za wanajeshi ambao wako vitani. Naona kwamba muda kidogo unanitupa sana. Na gisi muda unanitupa sana, ili swala sitalimaliza kwa sababu ni ndefu, ni mambo mengi mpaka gisi kuja kuanguka kwa Yusi, ni mambo marefu. Kwa hiyo naomba tumalizie kwanza hapa kwa sasa hivi. Unaona? Ya, kwa sababu tumalizie hapa afu tuje sasa tuzungumze hili swala kwa upana na kwa urefu mzuri, tulizungumze saa 9. Au mnasemaje? Naona saa 9 ndio itakuwa vizuri sababu muda pia unaenda. Muda unaenda. Nafikiri kwanza kwa haya hapa itakuwa iko ni hivyo na inaweza pia kutusaidia kwa njia moja ama nyingine. Unaona? Nije nikuletee majina ya majenerali, makanali ambao walikula rushwa. Wale wote ambao walikuwa Goma wakakimbia. Ehe. So tutakuja kuongea hivyo saa 9 bwana. Naona saa zinaenda. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa machache ambayo tulikuwa tuko nayo ndio haya. Tukutane majira ya saa 9. Tutadevelop ya mingi tu, ya mingi sana. Mimi ni Wajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, na hii ni Baraka1 TV. Kumbuka pia kwamba operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea ndugu zangu, tuungane wote kwa pamoja, tushirikiane ili tuweze kutimiza hili swala, tupambanie taifa, tupiganie nchi. Hatuna nchi nyingine zaidi ya RDC. Na kitu kingine kikubwa sana ni kwamba michango yako ambayo uko unachangia kwa ajili ya mitazamo mbalimbali na maoni, unakuwa uko unaisikiliza kila siku saa 12. Na hiyo saa 12 pia, kwanza kabla ya mitazamo yako unanisikiliza kwanza mimi kwa dakika 2-3 hivi, na mimi pia natoa mitazamo yangu, na napenda kwa sababu watu wako wanachangia maneno yenye iko na mashiko, maneno ambayo inaweza kujenga. Ni jambo la maana sana ndugu zangu, tuchangie kwa ajili ya taifa. Unaona kuna watu ambao wako wanakimbia, kuna watu wanafanya hivi, kuna watu wanawasupport M23. Kuna dada mmoja Mnyarwanda mmoja hivi yuko pale Korompwe ya Goma, yuko anasema tushakamata kwetu, Hapa hivi deja tuko kwetu. Unaona hii muda ni muda mbaya sana. Ni muda moyo mbaya ndugu zangu. Tuko wakati mbaya. Ni wakati ambao kila mtu anatakiwa asimame. Leo Goma watu wako wanalia. Tutakuja kuongea pia saa 9, nitaongeza kitu kingine. M23 iko inaingiza ba petit mu armée, bana batoa Goma, Minova, kote kwenye biko na bana kamata. Biko na balazimisha. Wote baona seke oh biko na banaingia par leur propre volonté, mais biko obligé kuingia mu armée ya AFC. Unaona? Biko na lazimishwa. Hii ni kwa nini? Biko na bachukua wapeleka mu centre ya Rumangabo. Mengine tutaongea saa 9. So ndio hivyo. Mimi napenda sana kuona jinsi tuko tunashirikiana wote kwa pamoja, na leo tarehe 13 imekuwa ni tarehe tofauti sana na tarehe zingine. Na tarehe zingine pia ambayo itakuja tutakuwa pia tu tofauti na wakati mwingine. Na kitu kingine kikubwa ni kwamba tuna Baraka 1 TV Channel 2 pia nayo iko YouTube. Kwa hiyo unaweza pia ukavisit Baraka 1 TV Channel 2. Hii ni channel yetu mpya, na hii sasa ndo itakuwa iko nakuwa live, mtakuwa mko mnaniona mimi mwenyewe niko kwa studio. Nafikiri wengi mnanijua, mshaniona tu siku za nyuma hapa. Sasa kupitia Baraka 1 TV Channel 2 ambayo nitakuwa niko live kabisa. Kwa hiyo enda pale kwa YouTube, tafuta tu Baraka 1 TV Channel 2 uweze pia kusubscribe pale na unaanza kuwatch baadhi ya video ambazo niko naziweka pale. Lakini tunaanza tungali tunarekebisha masuala ya studio nini hakika sawa, ndio tunaanza sasa, tunakuwa tunarusha matangazo mengine live kupitia Baraka 1 TV Channel 2. So big up sana kwa wote na tuendelee kuwa pamoja na Baraka 1 TV. Asanteni.